Tungependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kupata nafasi hii siku ya leo. Pia kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu ambaye anafanya kazi nzuri. Kiukweli kituo kila mtu ni shahidi, kimekaa miaka, miaka mingi bila kutoa huduma, lakini kupitia juhudi ya mbunge wetu mpaka sasa hivi tunaona matokeo yake. Sio ya kuambiwa, ni kila mtu anaona. Vitanda ambavyo tulikuta ambao ni chakavu, kimoja wapo ni kile pale ambacho ni chakavu sasa hata tukitumii. Kwa hiyo kupitia mbunge wetu hapa mheshimiwa, tumeweza kupokea vitanda 7 vya wagonjwa karibu ya kulala kama hivi, magodoro 10 mapya, vitanda 3 vya kina mama kujifungulia pamoja na kitanda kimoja kwa ajili ya kupima. Ila pia tukapata mizani digital ile ya kisasa kama wapo watoto, na pia mzani wa watu wazima wa kupima uzito pamoja na urefu huu hapa. Hivi vyote ni mali ambayo ni mpya, mali safi kabisa jamani. Wa kumlaumu mbunge labda atakuwa hana macho, atakuwa haoni. Kama haoni labda akili yake pia iko sawa. Kwa ni vitu ambavyo vinafanyika, ni vitu ambavyo vinaonekana, yaani sio vya kuambiwa, ni mtu mwenyewe anaona kwa macho.
Na bado pengine
Reserve na bado vingine. Kwa mfano ukiangalia tu ndani kuna vitanda vipya kabisa, kile cha kina mama kujifungulia, kipya kabisa kijaanza kutumika.
kama tulivyoahidi siku moja hapo nje, kulikuwa na malalamiko makubwa sana ya wananchi namna ya kupata huduma. Cha kwanza ambacho tulipambania ni kwamba zahanati iweze kufanya kazi, na tulianza kuona kitanda kibovu cha chuma kile pale, lakini baada ya kupata maoni yenu, malalamiko yale kwa mkutano kwa mheshimiwa diwani, mimi nikaja hapa, lakini nikapeleka serikali kuu na Mheshimiwa Mama Samia akasikia kilio cha wana wa Itandula, na aliposema mganga amepata vifaa vipya vya kuhudumia hapa, kama vitanda vya wagonjwa, vitanda vya kupimia ugonjwa wa kawaida, vya kujifungulia, mzani hapa wa watoto, lakini pia mzani wa watu wazima, na vyote ni vifaa vya kisasa ambavyo vinakuja vya kidijitali. Nimeelezwa hapa changamoto kubwa ni umeme, lakini tumeshazungumza kwanza katika vitongoji 15 tulipata kutoka Mheshimiwa Waziri wa Nishati ambaye pia ni naibu waziri mkuu Mheshimiwa Dr. Biteko Daktari, kwa niaba ya serikali tulipata vitongoji 15 kwenye jimbo hili, na niona kwa sababu najua kuna shida ya umeme hapa Itandula na kuna nguzo kubwa zimepita tayari, tumeshapata mtaalamu amekuja hapa, tunachosubiria kuleta nguzo ndogo na transformer na kushusha kwenye kitongoji hiki peke yake nguzo 40. Kwa hiyo kuhakikisha mganga kwenye zahanati hii ni kwamba muda si mrefu mtapata umeme na huduma zote zitapatikana.
Asante sana.
Na mimi nitafuatilia kama nitaona kwamba zoezi hilo linakwama, na kama nilivyosema kwamba kina mama wanaweza wakajifungua hapa hata usiku wasiende mbali zaidi, tutaangalia. Kwa nitaongea na wizara, kama watachukua muda tutafuta swala ya muda mfupi ya kawaida, tuangalie hata usiku tuweze kupata mwanga na huduma ziweze kuendelea. Hapo vipi?
Hapo safi.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Cha muhimu daktari na wenzako ni kutunza vifaa hivi ambavyo vimekuja unaweza kuwa na serikali na bado tuendelea kuangalia na kuweza kutoa huduma. Nilichoomba siku ile ni kwamba hii zahanati msione kama zahanati tumeanza tu na macheche, lakini mwisho wa siku target ni kwamba hii Itandula itakuja kuwa kijiji. Kwa hiyo unaweza mkapata kituo cha afya. Ni kuangalia mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji kwamba eneo hili liendelee kutunzwa, eneo la zahanati lisiingiliwe, ili tukipata fedha kuongeza jengo la mama na mtoto hapa kuwa na eneo la serikali ambalo halina mgogoro na ambalo halihitaji tena kwenda kulipia fidia au kugombana na wananchi na taasisi zetu.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja Na Secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa. Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel.